Ya Pemba na Unguja kwa ujumla wake kama Zanzibar hatujawahi kuwa na jambo dogo. Yaani tunapokuwa Zanzibar sisi wananchi huwa tuna enjoy.
Ana hela
Yaani tukiwa Zanzibar huwa tuna enjoy. Hatujawahi kuondoka Zanzibar tukaondoka na majonzi. Na leo unaona tulienda kwa Mama Karume. Kabla ya kutoka kwa Mama Karume jana tulifanya dua ya kutosha kwa ajili ya wachezaji wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dua limelipa na baraka za Mama Karume zimelipa. All in all tunamshukuru tajiri wetu Ghalib Said Mohamed. Uwekezaji wake ni mkubwa, morali anaitia kwa wachezaji sio kitu kidogo. Tajiri mkubwa kama yule anavuka maji anakuja kuwasupport wachezaji wake, ina maana kuna kitu anakiona ndani yake. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama, niseme tu kwa niaba ya mashabiki wenzangu, Bosi Ghalib, sisi tunakupenda sana na uendelee na moyo wako huo huo ambao ukiona timu yako inahitaji kufanya tukio la msingi na la umuhimu ujitokeze mbele. Kuna matajiri wengine hata kuvuka barabara tu, acha kuvuka bahari. Yani kuna matajiri kuvuka barabara tu, yani labda atoke hapo aende Morogoro hawezi. Lakini Ghalib hivi kuvuka yani vitu vya kawaida tu kwake, yani akishaona timu inahitaji jambo anaingia front na hapa morali.
kuwapa morali wachezaji
Kwa hiyo sisi tuna enjoy, lakini ukija kwenye mchakato wa dakika 90, Coach Gamondi kaja na game plan nzuri kabisa. Mwanzoni alianza na kiungo fundi Mudathir Yahya Abbas kwenye eneo lake, lakini Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu Master, ambaye watu wengi wakati anasajiliwa Yanga mlikuja na maneno mengi ya kwamba Yanga wamemsajili Mkude kuwakomoa madunduka, lakini sisi hatukuwa na level hizo. Tuliona kwamba Nungunungu kuna eneo anahitajika. Mnaweza mkaona hizi goli 6 zimechezwa leo, Khalid Aucho hajacheza na hamna hata mtu ambaye ameshtuka mpaka tunaondoka. Yaani kwamba Aucho hajacheza na inawezekana kukawa kuna pengo kubwa hatujaliona, lakini mpaka mpira unaisha watu wanaondoka hapa, inawezekana watu wananisikiliza mimi ndo wanakumbuka kwamba Aucho hajacheza.
Aucho kumbe kucheza
Sio, umeelewa? Yaani Stephane Aziz Ki Magician ameanzia benchi pale, lakini football imepigwa, tumetengeneza nafasi. Hii kupiga watu goli 6, mimi kwangu niliamini sio tu 6, kuna mtu atakuja kupigwa hata 10 hata 15. Yaani mimi kwangu naona kwa sababu Yanga wanatengeneza nafasi nyingi, ila kwa sababu wachambuzi wetu wanatafuta sehemu ya kuibeza Yanga, ndio wanaenda kubeza pale pana kukosa magoli. Lakini ukiona timu inatengeneza nafasi zaidi ya 20 kwenye mechi moja, unajua ana uwezo wa kuscore goli 10. Huyu ana uwezo. Yanga tumecheza mechi hizi karibuni 3 4 za nyuma hapa za Champions League, tunakosa magoli mengi sana. Mpaka Gamondi anarudi kutoka Ethiopia alizungumza na nyewe waandishi kwamba katika kitu ambacho anachukizwa nacho ni namna ambavyo yeye anafundisha kutengeneza nafasi. Swala la kufunga ni swala la maamuzi ya mchezaji katika hilo eneo. Kwa hiyo wachezaji wameenda wanarekebisha. Ndio kama hivyo naona Vitalo kala nyingi, huyu wa leo naye CB kala nyingi. Kwa hiyo mi kwangu naona Gamondi katika game plan zake ni moja kati ya makocha bora ambao tumewahi kuwa nao nchini.
Na tukimzungumzia Jonas Mkude, tunaweza kusema labda ni moja kati ya viungo bora wazawa.
Mimi kwangu, mimi binafsi kama God Yanga, ukizungumza katika viungo wa chini wa nchi, mimi sijawahi kuona kiungo namba 6 kama Jonas Gerard Nungu Nungu. Mimi hapa kama Godi. Yaani Nungu Nungu anakupa option zote unazozitaka. Ukitaka usela anagonga kwenye viatu vyako na refa asione, asijue. Unajua Nungu Nungu anaweza kucheza mechi 10 hata hiyo kadi yani. Lakini hao wanaocheza nao hao hospitali zinawahusu. Yaani kagonga gonga sana. Nungu Nungu ukitaka timu icheze, aichezeshe kwa pasi fupi fupi na pasi ndefu ndefu mishale. Anao uwezo huo. Lakini Nungu Nungu ni mchezaji ambaye anaiweka timu sehemu salama.
Aha.
Mimi kwangu sijawahi kuona midfield bora kwenye eneo la namba 6 kama Nungu Nungu. Inawezekana kwenye namba 8 tukawa naye Salum Abubakar Shwaboi, tukawa naye Mudathir Yahya basi, lakini kwenye namba 6 Nungu Nungu achana naye. Sijawahi kuona. Mimi kwa yani alichokifanya Nungu Nungu pale ni kama marejeo tu aliyoyafanya yale mechi na Mamelodi. Amefanya hivyo katika mechi nyingi tu kubwa kubwa za kueleweka za maana.
Kuna ukinuna nuna.
Kama kuna mtu ananuna kuhusiana na Nungu Nungu na vile alivyotambulishwa kwamba anaenda anachukua panga anaenda anachinja katikati ya uwanja, sisi tulimaanisha lazima achinje, anachinja wapinzani.
Sasa
Wapo watu wananuna, sio mchezo shekhe. Mchezaji katoka timu B kapandishwa timu A, kawatumikia miaka zaidi ya 10, alafu anatokea mtu wa jirani yako anakuja anambeba tu kirahisi, na unatoa macho kabisa kwamba Nungu Nungu anaondoka, unasema kazeeka, mara mlevi, alafu sisi tunamtumia na tupa matokeo mazuri.
Lakini Godi wanasema
Sasa wewe ulevi, Hivi mimi nataka kujua kwa mfano. Nasukua na sikio kidogo hapo unisikie vizuri. Unanisikia?
Kusikia
Nungunungu na Clatous Chota Chama Mamba Lusaka ambaye ndio mfungaji bora wa muda wote wa CAF Champions League. Lile goli lilofunga Mbwana Samatta pale kaporomoka huyo. Popa. Walisema wale wameisha. Kati ya wale na Madunduka wepi wameisha?
na madunduka.
Yaani wale Makolo na Chama na yule Jonas Mkude. Kati ya hao watatu yupi mmoja hapo ameisha?
Ah, wameishi madunduka.
Madunduka wameisha.
Simba.
Madunduka nyie mmeoza,
Godi.
Nyanga,
mnanuka.
Lakini walisema kwamba wao wakishatumia wachezaji wakichoka wenyewe mnaacha.
nyanga nyanga.
Sasa kama amechoka Chama ndo amechoka, ndo anakuwa mfungaji bora akafa akiwa na jezi ya Yanga.
Ah.
Sisi ni nani tusienjoy? Kama ndo mchezaji nungu nungu.
Mtu anazima dakika 90 zote. Hajazima tu mechi labda useme hii ndogo, kazima na Mamelodi Sundowns.
Pasi alizopiga leo ni 4214. Kapoteza moja. Moja.
Nani?
Moja. Jonas Gerald Mkude. Kapoteza pasi moja katika pasi 4412.
Na umezihesabu zote.
Sasa wewe nenda Azam TV kama unaona mimi nakudanganya. Azam TV data anazo. Yanga leo kapiga pasi 10,000. Katika 10,000 4,000 kapiga nungu nungu, 6,000 zimepigwa na wengine.
Usiseme hivyo. Utawatisha wengi, unawatisha
Wewe ulikuwa unatakaje? Fuma unipe shairi bwana. Nipe shairi.
Tunashukuru sana.
Limepigwa mpira mcharazo, CB wameumia.
Oh.
Pasi nyingi vikolombwezo kipigo amepokea.
Mama.
Yanga so mchezo mpira tuna ujua. Wamekula goli 6 na makundi tumeingia. Na iwe mwanzo na mwisho kujifananisha na Yanga. Sio kombe la shirikisho, ni kombe la klabu bingwa. Sio kombe la wauni wanalolicheza Simba. Rushiana mawe uwanjani, mashabiki wana mapanga. Ili kombe la ustaarabu.
Kumbe lile kombe la shirikisho.
Uba TV, excellence is our signature.